Utashuka mama, utagongwa.
Kisa hiki hakitasahaulika kwa urahisi kwa sababu ni kigezo kinachoibua hatua zinazopaswa kufuatwa na raia na afisa wa usalama.
Zima hii kamera bana.
Kuna wale wanaodai kuwa kinaonyesha kiwango kikubwa cha kiburi mshukiwa huyu anapomkung'uta afisa wa polisi ambaye ana sare rasmi za kazi. Wakili Cliff Ombeta anasema mshukiwa angejisalimisha kwa polisi kwanza, hata ingawa afisa ana makosa ya kumvamia katika gari lake.
He should submit to the policeman, even if the policeman might not be right.
Kinachoshangaza zaidi ni kuwa Wakenya walioshuhudia kisa hiki hawakuingilia kati kumwokoa afisa huyo, dhana inayodhihirisha jinsi idara ya polisi inavyochukuliwa kama idara ya kukandamiza badala ya kutoa huduma. Msemaji wa polisi Eric Kiraithe anasema sasa idara ya polisi inajaribu kubadilisha mtazamo huo.
Commissioner yesterday launched a campaign which will be carried out throughout the year of making every encounter with a police officer a pleasant experience, whether your problem is solved or not.
Wanasheria wanadai kisa cha kupigwa kwa afisa huyu wa polisi ni ukiukaji wa sheria, kwani alizuiliwa kutekeleza kazi yake.
You are not supposed to fight a police officer. So when the policeman pulls the policeman outside, he is actually now preventing the policeman officer from doing his job. So actually from the word go then, you can conclude that the driver is actually wrong. Because by pulling a policeman, by resisting, by doing all that, pulling him and putting your hand on him, you have already started assaulting him.
Bwana Kiraithe alikiri kwamba kuna vipengee vichache vinavyoangazia haki ya raia katika katiba mpya, kama vile kusomewa makosa yako kabla kukamatwa, ambavyo vinatafsiriwa vibaya na vinavyochangia kuleta kiburi kati ya raia na maafisa wa usalama.
Kisa hicho ni kisa ambacho kinaonyesha ujeuri ambao tunaangalia sheria, na kisa ambacho kinaonyesha tamaa ya watu wachache kuishi maisha ambayo hayaambatani na sheria.
Dereva huyo anatarajiwa kufunguliwa mashtaka kwa kumfumania afisa wa polisi na leseni yake kufutiliwa mbali. Afisa aliyekung'utwa anauguza majeraha madogo aliyoyapata. Peter Moss, KTN Leo.